Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Mara imeeleza kuwahoji watu tisa wanaodaiwa kuwa wanachama wa Chama Cha Mapinduzi waliokuwa katika mchakato wa uchaguzi wa viti maalum ndani ya chama hicho katika wilaya ya kichama za Musoma Mjini na Musoma Vijijini mkoani humo. Mkuu wa TAKUKURU mkoani humo Mohamed Shariff amesema uchunguzi wa matukio hayo bado unaendelea, huku pia akieleza kuwepo kwa vikwazo kadhaa kutoka kwa viongozi wa chama hicho katika uchunguzi wao.
Na video imerushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wakipeana vitenge na fedha. Video hiyo sisi TAKUKURU tuliipata mapema zaidi na kuifanyia kazi. Baadhi ya wahusika ambao sura zao zimeonekana kwenye video ile tumeweza kuwatambua, kuwapata, kuwahoji na kuchukua maelezo yao. Kufuatia hatua hiyo, uchunguzi wetu haujafika mwisho. Unahitaji kupata ushahidi zaidi ili kuweza kuthibitisha iwapo wahusika wale kisheria walitenda makosa ya rushwa au hapana. Pia nakiri kwamba kule Musoma Vijijini, siku ya uchaguzi wa kura za maoni kwa udiwani viti maalum UWT tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025, tuliokamata wanachama wengine saba wakiwemo wanawake wawili na wanaume watano. Kati yao watano walikuwa wakitumia gari aina ya Noah. Ukamataji huo ulifanyika baada ya kupata taarifa kuwa walikuwa kwenye maeneo ya nje ya ukumbi wa uchaguzi wakigawa fedha kwa wajumbe waliokuwa wakielekea kwenye ukumbi wa uchaguzi. Hao nao tulifanikiwa kuchukua vielelezo vyao kama vile fedha shilingi 1,751,000, gari waliokuwa wakitumia na nyaraka walizokuwa nazo, na tuliofikisha ofisini kwetu tukawahoji na kuchukua maelezo yao. Kufuatia hatua hiyo, uchunguzi wetu pia haujafika mwisho.